Tuseme tu Mheshimiwa mbunge mama yangu, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tumekuwa karibu na wananchi na tumeshawaagiza wale wote ambao wanasimamia maeneo yetu ya hifadhi kuanzia TAWA, TFS na TANAPA washuke kwa wananchi. Kwa hiyo watakuwa na vikao vya mara kwa mara na wananchi wakishirikiana na viongozi wao wa serikali na viongozi wa chama. Kwa hiyo hili tumeshakubaliana na wako hapa.
Ndio.
Na tumeshakubaliana lazima wafanye vikao na wananchi na wasisubiri kuwepo kwa kelele za tembo. Tumekubaliana watoe mafunzo kwa watoto wetu, vijana wetu wale VGS, askari wa vijiji. Lakini waongeze silaha hii, haya mafataki sijui wanayotumia kwa ajili ya kufukuzia tembo, vilipuzi pamoja na vile vingine wanaita nini, mafilimbi, manini, yote yaongezwe ili hivyo vitu tunavyo na fedha wanazo, watahakikisha kwamba hili wamelifanyia kazi. Lakini pia waongeze idadi ya vijana ambao wanahusika kwenye ulinzi hawa VGS, kwa sababu takwimu walizoniambia wapo vijana kama 17. Lakini nimeambiwa pia kuna tatizo la gari. Wao hawajaniambia, lakini bahati nzuri nimepewa taarifa na Mheshimiwa DC. Gari iko moja. Sasa tunahitaji angalau tupate gari mbili Kwa sababu ikitokea tatizo kule wanakimbia kule.
huku.
Huku kwako wanakuacha. Ikitokea tatizo huku wanakuja huku, kule wanakuacha. Kwa hiyo tunaamini tukipata vyombo viwili vya usafiri huku na huku wakawa wanashirikiana.
Ndio.
Lakini kukawa na utaratibu ambao Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama wakawa wanakaa na hawa wataalamu wangu mara kwa mara kujadili matukio.
Ndio.
Tusisubiri tu nyakati hizi ambazo matatizo yametokea.
Ndio.
Nyakati zote ni vyema wakawa active kuhakikisha kwamba hili wanaliweka vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tumeshakubaliana na wenzangu, na mimi ni mtu wa kazi kidogo, unanifahamu vizuri mama.
Sana.
Na mimi ni mtu wa kazi kidogo. Nimewaambia wafanye kazi hasa.
Ndio.
Kipindi hiki kitakuwa kigumu sana hiki.
Ndio.
Kitakuwa kigumu kwao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunataka Watanzania wawe na furaha na nchi yao.
Amina.
Sasa karibu square kilomita 400,000 na ipo ndani ya hifadhi ambayo ndio asilimia zaidi ya 70 ya Watanzania. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua za haraka kuhakikisha kwamba hili tumelimaliza. Lakini kwa kuwa watu wa TANAPA mko hapa, kwa hiyo mwambie sisi maelekezo yangu, hiyo helikopta ambayo iko Iringa ije kwanza hapa pia. Ije Same ifanye kazi ya kuondoa tembo hapa Same. Yaani nimeeleweka vizuri. Mshirikiane na TFS pamoja na TAWA. Kama kuna tatizo la mafuta, kama kuna tatizo la nini, muliweke sawa nie nyote. Operation hii iwe ni ya haraka kwa sasa. Ikiwezekana kesho kesho kutwa helikopta iwe hapa. Ni lazima tufike wakati Watanzania wafurahie nchi yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.